Tuvuke mipaka kidogo, ambapo leo hii katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, juhudi za kukuza matumizi na ustawi wa teknolojia ya akili bandia almaarufu AI zimeshika kasi nchini China. Tazama.
Katika kongamano la usalama wa akili bandia, yaani AI ama artificial intelligence, wataalamu kutoka taasisi za juu za China na makampuni mashuhuri walisema teknolojia ya AI ina uwezo mkubwa wa kubadilisha maisha ya baadaye, lakini pia inaleta vitisho vipya kwa shughuli muhimu za viwanda na mifumo ya usafirishaji na ufuatiliaji. Kuanzia utambuzi wa akili hadi mazungumzo ya sasa kama ya binadamu, sekta kadhaa ikiwa ni pamoja na uchakataji data kubwa zinaendeleza sekta hiyo kwa kasi. Hata hivyo, kulingana na wataalam, algorithimu katika hatua ya kubuni zinaweza kushindwa kuzingatia kikamilifu vitisho na kuacha matokeo ya AI kushambuliwa kwa urahisi na kutokuwa sahihi. Mkutano wa intaneti unaoendelea jijini Beijing unashughulikia vitisho vya AI na jinsi ya kuboresha usalama.
Teknolojia ya akili bandia kama vile ChatGPT inaweza kusaidia kugundua mashambulizi ya mtandaoni na programu zenye nia mbaya, ikiwa ni pamoja na barua pepe zenye virusi na maandishi yaliyo na viungo vyenye virusi. Wakati huo huo, inaweza pia kutoa misimbo ambayo ni miovu ikiwa utaiomba. Kwa hivyo basi, jinsi ya kuidhibiti akili bandia kutumikia wanadamu bila kusababisha madhara itakuwa suala la muda mrefu.
Wakati huo huo, miundo ya uthibitishaji ya AI inayojumuisha data inayotambua mtindo fulani inakuwa, lakini mkaguzi pekee ndani ya mchakato huu ni AI yenyewe. Kulingana na wataalam, miundo hii mahiri lazima ipitie mafunzo ya kina na ya lazima ili kulinda faragha ya kibinafsi, uwajibikaji wa maadili na usalama wa data katika shughuli za biashara.
Tunashughulikia utambuzi wa shambulio la akili bandia ili kuzuia watu wenye nia mbaya kufanya mashambulizi au kukwepa utekelezaji wa sheria kwa kutumia utambuzi wa kuona na pia utambuzi wa gari. Utaalam, usahihi na wakati unaofaa. Pointi hizi tatu ni muhimu sana katika matumizi ya teknolojia ya akili bandia katika uwanja wa wima wa usalama.